Ile ambayo linaendelea hivi sasa kwamba Ahmed Ally amekuwa akiwafanya wapinzani wajiandae kwa kasi kubwa zaidi, pengine hata kabla ya maandalizi yao, kwa maneno ambayo amekuwa akiyatoa kwamba wala hatuwezi labda kutufikia mpaka mbingu ya saba. Unalizungumziaje mzee wangu mzee Masatu?
Mimi nifikiri namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema tena, kama ndugu yangu alivyosema. Unajua Ahmed Ally amekuwa kama muhimili mkubwa sana kwenye klabu ya Simba. Ahmed Ally ndo amekuwa watu wa kuondoa watu kwenye pressure. Ni mtu ambaye amekuwa kwenye kuituliza, yani kuwajenga kisaikolojia kila kitu. Ahmed Ally hakuna sema anapokosea hata mara padogo. Sio, unaelewa? Yule jamaa yuko sahihi kulingana wakati uliokuwepo. Unajua kuna wakati unakuja unalazimika kwenda nao jinsi ulivyo. Kwa hali ya Simba ilivyofikia sasa hivi na vita ilivyokuwepo na vyombo vya habari na wachambuzi na kadhalika, akitoka Ahmed Ally tumekwisha. Ili libebe na ulikubali. Lakini jamaa amekuwa kama godoro. Godoro aliogopi uzito wa mtu, utalala tu, utaamka, utaondoka. Ndo kama Ahmed Ally. Unanielewa? Yule kama godoro ambaye aliogopi uzito. Wewe utakuja utalala, utainuka, utaenda kwenye shughuli zako, utakuja utalala tena. Kulingana hali ilivyo sasa hivi, Ahmed Ally ndo amekuwa mtu wa kuipoza, ndo mtu wa kuamsha, amsha kama alivyosema ndugu yangu kwamba huwezi ukaingia kwenye unyonge kwenye timu kubwa kama ilivyo klabu ya Simba ndani ya Tanzania. Na haiwezekani ukaishusha Simba kwa sababu ya kuongea tu kwenye mitandao. Hapana, kuna Simba imejitengenezea ngome yake ambayo inayo. Sasa inahitaji mtu kama Ahmed Ally. Ahmed Ally yuko sahihi. Na sioni mahala popote angekuwa anatukana kweli ningesema Ahmed Ally anatukana. Lakini Ahmed Ally anatoa maneno ambayo ya kujenga, ya kila siku anatoa maneno ya kujenga. Na bila kuamka yule, nafikiri Simba angekuwa anabaki sasa hivi watu wawili kulingana na hali ilivyo. Angalia sasa hivi tunatengenezewa maneno kwamba Simba ina wachezaji, imeshindwa kusajili, sijui haina striker, sijui yani maneno yote yanatengenezwa yote, yani kutaka kuizofisha Simba na kuitoa kwenye reli. Lakini ukweli mimi niseme hivi, Ahmed Ally yeye aendelee na nafasi yake, yuko sahihi.
Mzee Masatu, unasema Simba inatengenezewa maneno, inatengenezewa maneno au kocha amesema kwamba hakuna striker?
Habari ya kusema hakuna striker hilo unaniambia wewe.
Amesema Benchika. Kasema baada ya mchezo.
Mimi sijapata mahali popote kusijasikia hilo.
Ngoja mimi
Sijalisikia la Benchika kusema kwamba hana striker. Kama hana striker, mbona yuko robo finali, anaelekea kwenda robo finali?
anakuambia Simba inahitaji strong striker, striker mwenye nguvu, mbunifu zaidi.
Lakini kumbe wapo.
Wapo lakini sasa wale hawalipwi.
Sasa ulivyosema hakuna striker ndo nimeogopa mimi.
Ukajua kwamba hamna kabisa.
Kwamba hamna kabisa striker. Ndio maana mimi nimekataa.
Wapo lakini hawalipwi.
Unanielewa? Kama yeye anahitaji mchezaji mwingine wa ziada, ameona kwamba waliokuwepo kidogo wanatiatea.
Wanateatea.
Hii ni mtaalamu, tumempa jukumu ya kuiangalia timu yetu. Na ndio mwalimu mkuu na ndio manager wetu kwenye klabu ya Simba, ana haki ya kuzungumza. Lakini mimi siku nilivyosema kwamba hatuna striker kabisa.
Ukajua wapo kabisa.
Mimi hapa nafikiri mimi nisingekubaliana naye. Lakini kwa kutoa mawazo ya namna hiyo ni jambo jema.
Ungekataa.
Ni jambo jema.
Nataka nirejelee kwenye kauli yako hapa. Umesema kwamba kwa hali iliyopo kwa sasa Simba, Ahmed Ally asingekuwepo hali ingekuwa mbaya sana. Kwa lugha rahisi, Simba ina hali gani sasa hivi?
Yani inamaanishaje? Kwa uadui uliokuwepo kwa wachambuzi wa michezo na vyombo vya habari haviipendi Simba. Kila siku wanaandika jambo ambalo ni baya tu. Brother, finali lazima iishe. Hakuna finali isiyoishe duniani. Lazima iishe, mtu achukue ubingwa, lazima iishe. Hiyo kwa njia ya dakika 90, kwa penalty, uongeze, lazima mshindi apatikane katika finali. Lakini sasa jambo limekuwa kama jipya Tanzania haijawahi kupatikana hiyo. Yaani duniani kote haijawahi kupatikana finali isipokuwa Mapinduzi na ya Mlandege na Simba Sports Club. Inabebwa kwa uzito mkubwa. Unaelewa? Lakini mechi ya kawaida kama mshindi lazima apatikane. Anayecheza vizuri siku hiyo ndio anayebeba kikombe. Lakini alizungumza kama mimi nimepata milioni 70. Hilo mbona alizungumza kwamba Simba kaja na milioni 70, hajapata hasara, kalipiwa nauli, chakula, viwanja vya mazoezi, lakini kapata kwenye akaunti yake milioni. Nani alizungumza hili? Lakini anazungumza tu Simba kama kwamba kapotea, kama hajapata chochote. Sasa mpira ndio uko hivyo. Sasa ndio tunasema sisi nguzo yetu ya kuturudisha kwenye mchezo ni Ahmed Ally. Timu imeshuka hapa, Yanga wamezomewa sana. Kwa sababu wameshuka wachezaji wenyewe, hawana mtu yoyote. Lakini mwanaume kashuka na kashika bendera ya Simba kwamba bendera bado ipo na hii ndio nguzo yetu.
Na slogan yetu Simba nguvu moja. Watu wameitikia. Habari ya Mlandege ya Simba kuchukua kombe imeishia pale bandarini. Tuko vizuri na timu yetu. Sasa mtu huyo hiyo miongoni mwa neema ya Simba tumepata ni Ahmed Ally.
Kwa hiyo kuna wachambuzi na waandishi wanaichukia Simba.
Sana, wengi sana, wengi sana. Na wewe tu sasa hivi wapo unapiga. Tunao wengi tulikuwa nao hapa. Mwisho anaambiwa usifike stesheni.
Waandishi hao
Wanapewa hela wanaambiwa usifike.
wanapewa na nani?
Bana, hii dunia inajulikana. Hata wewe sasa hivi hapa.
Hata mimi.
Wewe jaribu kuja hapa mwezi mzima. Uje hojiane hapa. Alafu wewe mkweli, haki lillahi. Alafu tuambie kwamba nimepokea simu ya kuambia nisije station.
Nani anawapigia waandishi?
Oh, sisi tunajua.
Watu wajue, ndio tuwajue hapa.
Wewe subiri tutafanya interview nyingine ya vitu vya namna hiyo. Lakini ukweli Ahmed Ally sisi tunaye bega kwa bega. Ile ndio nguzo yetu na ndio hamasa yetu. Simba ndio maisha yetu na ndio klabu yetu. Sio, umeelewa?
Sasa
Zaidi ya hapo sisi hatuna maneno yanayotengenezwa. Hii sasa hivi wameshakwama kwa Ahmed Ally, wanaanza kumtengenezea watu maneno kwamba huyu ndio anasababisha Simba ikae vizuri na wanachama kutokuyumba na mashabiki na wapenzi wake dunia nzima. Jana nilikuwa naangalia mechi moja ya Egypt na Msumbiji. Msumbiji wanakwenda kupiga goli la pili. Kuna watu wameinuka pale na jezi za Simba kushangilia Msumbiji, wamevaa jezi za Simba. Sasa kwa nini mimi nisifurahie Simba? Na Ahmed Ally anapopiga kelele kwa nini nisifurahie?
Hawajasikia kwamba mechi ya timu ya taifa ya Misri na Mozambique, AFCON ya Ivory Coast.
Na Mozambique. Possible Coast. Ndani ya Ivory Coast.
Mozambique wanapata goli la pili.
Wanakwenda kupiga goli la pili.
Lakini mashabiki wa Lamko wamevaa jezi za Simba.
Mashabiki wameinuka pale kutoka Msumbiji wana jezi za Simba watatu.
Yanga mpo wapi Yanga? Yanga wapo hapa?
Sasa kwa nini sifurahie Simba bana? Ahmed Ally aendelee, ndio anasababisha mpaka Ivory Coast jezi zinafika. Makonde wakija hapa wanachukua jezi wanatembea nazo dunia nzima. Sasa kwa nini tusimbebe mtu kama huyo? Tutamfanyia dua, tutamlinda Ahmed Ally kadri itakavyokuwa. Kadri itakavyokuwa Ahmed Ally tutamlinda. Tutamlinda kwa nguvu zetu zote kwa sababu hana baya. Hana baya.
Mzee wangu alikuwa anasema kwamba mara mwisho mmoja mzee wako mzee Masatu alisema kwamba Yanga ikishinda anaumia mno. Vipi Simba ikifungwa anaumia mara ngapi?
Sasa sawa na mtu hili swala unagusa kama mtu kafiwa na mwanae, kama mtu kafiwa na baba yake, kafiwa na mama yake. Yaani maumivu yale ndivyo ninavyopata mimi. Lakini ni sehemu ya mchezo. Mimi nina kauli moja. Simba ifunga hata goli milioni. Iko kwenye kiwango gani? Nikijiridhisha kwamba Simba imekuwa bahati mbaya, lakini kiwango chake ndio hiki hiki. Kama nilivyoona Mlandege, mimi siwezi kulalamika hata siku moja. Kwa sababu ni mpira, lazima matokeo yapatikane. Lakini kwenye kiwango gani? Sio cha ile goli tano, ya goli tano hapana, hapana.
Zinauma zile.
Zile sio kile kiwango, hapana, sicho.
Ila goli moja Mlandege sawa.
Fresh haina shida.
Ila goli tano zile.
Hapana. Kiwango sio kile nilichokizoea mimi. Ndio hivi kama unavyoona. Mtu anapiga goli unakwenda kuzuia kwenye goli lako kwa sababu unajua mimi nakuja kila dakika, mimi nakuja niko kwako. Performance ni nzuri. Sio, umenielewa? Kufungwa timu duniani zote zinafungwa, Madrid, Bayern, nani, Barcelona, Liverpool, timu yangu kubwa katika dunia na bara la Ulaya. Zote zinafungwa na finali lazima iishe. Sio, umenielewa?
Baba, nataka nidokeze kidogo. Tunaona Fabrice Luamba ameondoka na tuzo.
Yaani mimi binti yangu kama angekuwa amemaliza chuo ningemuozesha yule jamaa. Nilikuwa sihitaji mahali aina yoyote. Unajua sisi tunafanya makosa makubwa sana. Watanzania wote tunafanya. Leo Mayele ameondoka hapa, hakuna mbegu aliyoacha. Watoto wa kike wamejaa. Leo Chama anataka kumaliza mkataba, anataka kuondoka. Hana hata mtoto mmoja Tanzania anayeacha. Leo Ngoma anataka kuondoka, atakuja kuondoka Simba, atakiwa aache watu. Sela ile iko Morocco. Wanawake Morocco wameambiwa wasambae katika dunia nzima, wakatafute mimba kwa mastaa wa mpira duniani, walete Morocco. Hiyo ni vision ya miaka 50 ambao wao wametengeneza. Bro, tunachaje anaondoka Fabrice Ngoma bila nani? Bila kuacha watoto hapa. Brazo yule binadamu. Yule sio mtu, yule ni binadamu. Tukizungumza binadamu kama wakina Adamu enzi hiyo ya kuumbwa dunia, ndio chuma kile brother. Yule hata kama ukifumba macho na imani kwamba anajua Kapombe yuko sehemu gani, wapi ngoma hii iende. Kwa sababu ana kerebu, ana makofi brother. Ile habari nyingine.
Kwa binti nyumbani angekuwa amemaliza tu.
Angemaliza chuo, ningemwambiaje? Ningemwambia Ahmed Ally tu.
Hebu ufanye ziara ya kuja nyumbani kwangu hapa. Ningemwambia rafiki yangu Kisugu, hebu mlete Ahmed Ally na huyu jamaa waje tukae hapa tuzungumze. Hamna dhambi.
Lakini bado nafasi sipo.
Sasa bado yuko chuo yule, bado huyo atamaliza. Kama ataendelea kuwepo hapa miaka mingi. Kizazi kama kibaki
Haukubali mzee. Kibaki kwa manufaa ya nchi.
kwa manufaa ya nchi. Sasa tabaki sisi andunje tu kila siku jamani. Tabaki sisi andunje tu. Sio dhambi hiyo.
Kwa hiyo maana yake kwamba wewe
Hiyo ni teknolojia. Hiyo kama ni sababu ya kuiba teknolojia.
unaiba ujuzi.
Ukaenda Marekani kwenda ukatafuta ujuzi ukauleta kwenye nchi yako, ukaenda nani China ukaiba, ukaenda Japan ukaiba, ukaenda Israeli ukaiba. Ndio kama hivyo wanawake watoto wafanye.
Kwa hiyo maana hata kama upande wa pili inabidi mbegu ya Pacome ibaki.
Anaondokaje? Pacome anaondokaje bila kuacha watoto hapo vitu? Baadaye sisi ziwe ndio silaha kwetu.
Tupate fundi wa boli.
Hao hamasisho na utaulao wa mpira wanashindwa kuyaongea hayo.
Watu wewe ongelea.
Wanaopewa hamasa ya timu ya taifa. Wao ndio kipande chao hicho.
Kwa hiyo maana
Sasa anaondokaje? Haya, Morrison kaondoka hapa kama alivyo. Machicha yake sasa tungepata mtoto mmoja machicha kama yeye hapa.
makala winga moja timu taifa.
Aka winga winga yeye. Sasa tufanyaje?
Mayele kaondoka hakuna kitu.
Hamna kitu chochote. Mwisho kaamua kuleta na familia yake hapa kabisa.
Kwa hao dada wetu wa mjini mastaa wanakuwa wapi?
Wapuzi hao, hakuna star. Star gani atakuwa na faida kwenye taifa lake?
Anashindwa kuiba ujuzi.
Anashindwa kuiba ujuzi.
Anashindwa kufanya kazi ya kizalendo.
Kizalendo, huu ndio uzalendo namba moja, ndio huo.
Kwa hiyo inabidi
Kwamba Mayele lazima waache mtoto hapa, nitalea kwa sababu kuwa pote la mbali.
kama tunavyoona kuna baadhi ya watoto wana asili kama Kichina kidogo. Baada ya ukandarasi mkubwa ametuachia mbolea.
Jana nilikuwa naangalia wala Msumbiji, kuna jamaa mmoja huyo ni Mleno pio kabisa. Ndio vitu kama vile lazima vibaki Ureno kwa sababu vinazidi kuendelea, ndio faida wanapata. So mbona jamaa yule kawakamata wa Misri yote, ngoma ya kifuani anagawa. Yule jamaa anatoka nje wamemsindikiza.
Kwa hiyo hata Samatta kule aache vitu.
Kwa rafiki wazungu atamwacha Samatta? Muulizeni, itakuwa siri yake. Itakuwa siri yake.
Utapata striker boli siku moja.
Wakaje wazungu bado tuna namna hiyo bana. Wana wachezaji wengi wa Afrika wana watoto Ulaya. Mimi naogopa. Karibu 90% wana watoto. Haya, tunamwangalia nani huyu nani huyu nani huyu rafiki yangu huyu nani Abed Ayupere. Sina watoto unaona maliziki yao. Sina wazalia Hispania wale. Sasa tunafanyaje? Sisi tuige utaratibu huu kwa sababu hatuwezi kuwa na passport watu wote Tanzania kusafiri kwenda nje. Hao hao wanaokuja hao hao. Hao akina dada zetu wanajiita mastar ndio tufanyie hilo.
Tutie vitu. Nataka uniambie usajili wa dirisha dogo kwa klabu ya Simba.
Watutie vitu.
Tumeona kina Saleh Karabaka, tumeona kina Chasambi, tumeona Babrasari sasa yuko pale. Watu wameingia hivi, lakini kwa mahitaji ya klabu ya Simba kimataifa, huu ndo usajili ambao ulikuwa na uhitaji, au angekuja watu labda wenye age, uzoefu mkubwa kwa mashindano mnayokwenda ya robo finali, kwa sababu tayari Ahmed Ally amesema wanataka kwenda kwenye kombe la dunia la vilabu. Usajili wa kina Chasambi, kina Karabaka, unaona ukipeleka Simba huko
Sasa hili hapa ni sawa kwamba wewe kutangaza nafasi za kazi unasema hivi, nahitaji mtu mwenye uzoefu wa miaka 5 ndio mpe kazi. Wewe anatoka chuoni, anaupata wapi kama hujampa kazi? Anapata wapi uzoefu kama hujampa kazi? Kwa hiyo usajili wa ndani wa Simba uliofanywa uko sahihi, kwamba watoto watapata uzoefu ndani ya klabu yao iliyowachukua. Sasa tukitaka tuwaache huko kwa Mlandege waliko, tuwaache Mtibwa, huu uzoefu wataupata wapi? Ndio wewe una kampuni yako unasema nitahitaji mtu mwenye uzoefu wa miaka 10. Sasa huyu alitoka chuoni leo, hiyo kazi atakwenda kufanya kwa nani?
kwa nafasi ya kurusha ndege kwa namna yoyote inahitaji mtu ambaye sio ametoka chuo.
Sasa sikilize sasa, nisikilize.
Simba ni kama anarushwa ndege hivi,
Hao walioanza kurusha ndege hao walianzaje mpaka kupata uzoefu wao kwa miaka 5 walianzaje?
alianza mdogo mdogo.
Basi ndio hivi, atakaa na rubani huyu aliyekuja atakaa na Fabrice Ngoma, ataiga kwake, mwisho wa siku Fabrice atakuwa injured, atakwenda kufanya ile kazi. Ndio uzoefu unavyopatikana blaza.
Hakuna shida, kina Chasambi, kina Sela walipeleka Simba robo finali, nusu finali klabu bingwa. Au ni wa baadaye wale.
Usajili wa ndani uko sahihi kabisa.
Usajili wa nje amekuja midfield baba pale yupo.
Yule jamaa anajua mpira sana blaza. Blaza, mimi mtazamo wangu na wenzangu tunatofautiana. Kwa sababu mechi ya kwanza kapiga pasi 46. Na zimefika mechi ya kwanza na siku moja.
Mechi ya kwanza.
Kama ndugu yangu alivyosema, tumwache azoe mazingira ya Tanzania, hali ya hewa ya Tanzania, chakula cha Tanzania. Yule bwana atacheza mpira sana. Yule jamaa anajua, Sari anajua mpira sana.
Israel Mwenda, umemwonaje Mapinduzi Cup?
Ndio sasa ndo kama nikuulize, tungemkataa kumchukua, tunahitaji wachezaji wenye uzoefu kama unavyosema miaka 5, Mwenda angecheza wapi?
Kwa sababu pengo la Shabalala akiwa hayupo, mpo salama.
Anasimama bila shida. Anasimama bila shida yoyote. Bila shida yoyote. Bila shida yoyote.
Bwana baba, asante sana.
Ndugu yangu.
Bwana, hii simu ya nani?
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.